Fresh size.
Fresh, au nini ambacho unataka kusema wewe?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina kwanza naitwa Manyunyu Simba.
Manyunyu si.
Jeshi la mtu mmoja from Ruangwa Town kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa.
Wewe. Una kipi umekuja nacho?
Kwanza nimekuja kuipa support timu yangu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakuja kuchukua pointi 3 kwa idadi kubwa ya magoli kwa sababu nina PCB.
Ndio.
PCB kwa wale tuliofika level zile nadhani wanajua maana yake. Sasa mimi simaanishi ile. Yaani PCB yangu mimi inamaanisha P yangu mimi ni Pape Ousmane Sakho.
Okay.
C ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hakuna asiyejua uwezo wa huyu binadamu. Na B ile inasimama baada ya Banda.
Banda.
Sawa eh? Uwezo wa Chama Peter Banda.
Peter Banda.
Uwezo wa Chama unafahamika. Wachezaji 11 wa Utopolo sawa na uwezo wa Chama peke yake.
Unasema
Uwezo wa wachezaji 11 wa Utopolo ndio uwezo wa mchezaji mmoja wa Simba ambaye ni Chama.
watakusikia wenyewe sasa hapo.
Wanisikie sasa ishakuwa. Wao nasikia wamemwezesha Mayele, ashatolewa mahali wapi sijui huko na Wamasai.
Itakuwaje?
Sasa wenyewe namesikia kwenye tetesi, nimesikia leo asubuhi wanataka mwanamke wao ili akawazalie. Kwa hiyo Mayele anaondoka. Kashatolewa ng'ombe huko aende akazae.
Lakini nasikia kwamba kila mtu hapa nchini anatetema hata kikiwa kimya kimya kisirisiri.
Sio.
Unajificha huko unatetema.
Sasa yeye ameiga, alianza kutetema ni Kagere. Meddie Kagere anatetema, anasema sio mimi, ni mguu. Hiyo mechi alitangaza Shimuibo kama atakuwa na kumbukumbu.
Yanga anakufa goli 1-0.
Yanga anakufa goli moja hatari.
Ndio alianza kutetema hapo Meddie Kagere.
Kwa yeye anafuata nyayo za wanaume. Yes wa kike bwana. Kagere katetema, ushasikia Kagere katolewa ng'ombe huko?
Hajawahi kutolewa mahali.
Kwa yeye katolewa mahali, maana tayari watu washaoa huko. Aende akawazalie. Kwa hiyo mimi Yanga hainitishi.
Sawa sawa.
Ila namuonea huruma Dodoma Jiji kwa sababu nakwenda kumhukumu kesi ambaye haimuhusu. Hii kesi haimuhusu.
Amevamia.
Amevamia mwenyewe Berkane Jumapili ndo anakufa hapa saa 9 alasiri hapa namuua. Hao ndo nasema nao. Haya kwangu mimi ni mazoezi.
Yaani Dodoma hii mazoezi wao wanajipanga na Berkane.
Haya ni mazoezi, najipanga na Berkane. Haya ni mazoezi.
Lakini nyinyi mnataka Berkane.
Mimi Berkane ndo nawahitaji.
Nyinyi kimataifa.
Kimataifa. Ila naomba. Hii ni amri. Si, kwanza sio ombi, nabadilika kauli. Hii ni amri. Yanga kama anahitaji japo kombe mojawapo kati ya haya mawili FA na ligi kuu, atoe fungu tukae meza moja. Aangalie kombe, anunue.
Yaani anunue. Sio kwamba alipate kihalali.
Anunue, atoe fungu kuanzia bilioni 5 kwenda mbele.
Atoe fungu aongee na nyinyi Simba kwenda mbele.
Hapo ndo nitaangalia nimpe kombe gani. Kwa sababu kwa uwezo wake hawezi kuchukua, kwa sababu mitego yote ambayo yeye amepita sisi tayari tushategua.
Lakini yani yeye kwa uwezo wake hawezi kuchukua. Mshaitegua.
Alikuwa na janja janja. Sasa nampa mechi 5 tu kuanzia ijayo.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa na pointi zangu 3 kwake.
Ndio.
Lazima akae hapa. Kwa hiyo yeye akitaka basi ajitetee mapema, bwana bwana mimi alau FA ili kwa sababu yeye kimataifa mimi ndo namuingiza kimataifa.
Ndio.
Kama sio mimi yeye haendi kimataifa. Hawezi. Nachukua ligi kuu miaka 10 mfululizo, baada hapo naandika barua kujiondoa ligi ya Bongo, sina mpinzani naye, naibaka. Kwa hiyo bora kidogo nishiriki ligi ile ya South kidogo ina ushindani, lakini ligi ya Bongo mimi naionea kwa sababu simuoni mpinzani.
Bwana mimi nikushukuru sana, nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru ya.
Bwana poa.